Bwana asifiwe. Mimi nilikuwa naota kuwa na shule. That's my testimony. Nilikuwa naota kuwa na shule. Na nakumbuka miaka fulani huko nyuma nilihubiri pale Kinondoni Revival, mkurugenzi. Wakati huo hata kipato changu kilikuwa ni kidogo sana. Na hata sijui ilitokeaje neema ya mimi kwenda kuhubiri pale. Nikiwa pale nikasema mimi nitamiliki shule. Kumbe kuna watu makini. Kuna mtu mmoja akanisikia akaandika. Baada ya miaka 5 imepita, kanipigia simu. Pastor Kanemba, nataka nikucholee ramani ya shule yako. Nikamwambia wewe nani? Akasema mimi ni mshirika wa Kinondoni. Uliwahi kuhubiri miaka 5 iliyopita hapa Kinondoni, usema utakuwa na shule. Nikasema hey, nimejichongea. Akakumbusha ile ndoto nilionayo. Mimi nilimwambia Mungu, mchango wangu kwa nchi hii ni kutoa elimu bora kwa Watanzania. Kwa hiyo sifi mpaka nimemiliki shule. Sasa story ni ndefu, lakini leo napoongea, mke wangu na mimi tunamiliki shule, tumeshafikia darasa la 5 na shule imesajiliwa. Iko hapo Bagamoyo na ni kati ya shule zinazofanya vizuri. Mwaka jana tumeshika namba 3 wilaya ya Bagamoyo. Naona jua Bagamoyo na mkoa wa Pwani ndio wenye shule nyingi zinazofanya vizuri kitaifa. Lakini tumewashinda Marian, Wakatoliki wale tukawaweka nyuma, na shule unazijua wewe. Tuliwaambia wazazi kwamba hatuji hapa kubahatisha, tumekusudia kutoa elimu iliyo bora. Niliwaambia wazazi kwenye vikao, niaminini, watoto wenu wanaenda kuwa mainjinia, wanaenda kuwa maprofesa, wanaenda kuwa madaktari, wanaenda kuwa walimu, wanaenda kuwa watu wakubwa. Watatoka hapa, tutawapa elimu bora, sio bora elimu, elimu bora. Maana elimu ni ufunguo wa maisha. Walipofaulu wa darasa la 4, watoto wote wamepata A wote. Na somo la hisabati ndio wote wamepata A. Tumeongoza wilaya nzima somo la hisabati ambalo wao wanaliona gumu. Bwana asifiwe. Kwa hiyo yule mzee yule anipiga simu Kinondoni kanisahau, wakati mimi tayari sana na shule. Ila alinihamasisha. Nataka niwatie moyo kwamba tuanze kidogo kidogo. Kwanza mahusiano yetu na Mungu ni jambo la kwanza. Alafu juhudi kwenye kazi yoyote ile, hata ya Mungu, lazima kuwe na juhudi. Hakikisha unahudhuria ibada ambazo unatakiwa kuwepo kanisani. Fanya maamuzi kama kiongozi. Mimi na mke wangu tuliangaliana chumbani, tukauchukia umaskini sana. Tukakubaliana kwamba lazima tutoe zaka. Zaka ni lazima, haina mjadala. Michango tutatoa. Sasa nilitokaje huko kwenye umaskini mkubwa sana? Maana leo ukiniona ukazania nilizaliwa hivyo. Mimi nimetoka familia maskini, maskini, maskini. Familia ya watoto 12 kwa baba mmoja mama mmoja. Mimi ni wa 11, wa pili kutoka mwisho. Baba fundi ujenzi, mama ni mama wa nyumbani. Imagine. Familia maskini. Na mimi niliuchukia umaskini. Nilipookoka wakasema, wewe unaongeza umaskini, maana walokole ni maskini. Nilipoingia kanisani nikasikia mahubiri, mchungaji anahubiri anasema hapana, alifanyika maskini ili sisi tuwe matajiri. Nikasema kumbe kwa Yesu kuna kuinuliwa. Nikakumbuka mahubiri ya mhubiri Reinhard Bonnke niliokuwa kwenye mkutano wake Jangwani 1993 mwezi Januari. Bonnke akiwa anahubiri pale Jangwani akatuchallenge vijana, siwezi kusahau. Nikiwa nimekaa chini kwenye mkutano watu 400,000, Akasema, young people, I challenge you tonight. Akasema, do you want to hear the truth? Unapenda kusikia ukweli? Mimi nikanyosha mkono nikiwa kijana Mkatoliki. Nikasema yes. Akasema, listen from the truth. Sikiliza kutoka kwenye ukweli. Nikawa nimetega masikio yangu yote nisikie. Akasema, if you say yes to Jesus, young people, if you say yes to Jesus, you will live such a high life quality you never thought possible. Mtaishi maisha ya juu hamjawahi kufikiri. Nikasema, what? Are you sure? Akasema, wengine wenu mtakuwa wahubiri. Some of you will be preacher. You'll preach in Germany, you'll preach in Europe, you'll preach in America, in Asia, like me. Na muangalie yule mzungu kutoka juu mpaka chini. Niko huko nyuma, anakuwa mpaka mwekundu. Sauti ndani inaniambia, wewe hapa. Yaani hayo maneno ni ya kwako wewe. Sauti kubwa inaongea sikioni mwangu, hapana. Nikaokoka mwenzenu. Januari 1993, Jangwani pa. To make story short, 2018 nikaenda Marekani mara ya pili, nikakutana na Reinhard Bonnke kwake. Alikuwa anaishi West Palm Beach, Florida, sehemu ya matajiri sana sana, yani matajiri wa Marekani wengi wanaishi West Palm Beach, Florida. Hata wakati nateremka airport, wale askari wa Kimarekani wakaniangalia, black black anashuka, alafu napokelewa na wazungu. Nikawatazama ni wale maaskari, nikasema mtaisoma namba, nina Yesu. Wazungu wananipokea, nikapelekwa mpaka kwa Bonnke, napokelewa na msaidizi wake binafsi anaitwa Daniel Corbin, ananiita kwa jina Dunstan. Bonnke yuko ndani anakusubiri. Ninaingia, Bonnke anasimama kwenye kiti, ananiita kwa jina Dunstan, you are welcome. Unajua nilianza kulia kutoka mlangoni. Akanikumbatia, sit down, nikakaa. How about the gospel Tanzania? Nikampa story yangu, nikasema I want to remind you, nataka ninukuu maneno yako. 1993 ulikuwa ukihubiri Jangwani Dar es Salaam. Mimi niliokoka nikiwa mwanafunzi, ulisema young people, I challenge you tonight. Nikaitikia, nikamwambia leo mimi ni mhubiri, nahubiri Asia, nahubiri Amerika, nahubiri Ulaya, nahubiri kila mahali. Yesu amenitendea. Akaniambia preach the gospel, preach the gospel, preach the gospel. Akaniwekea mikono. Miezi 8 baadaye akafa. Ningekuwa hao manabii wenu wa Dar es Salaam, ningetangaza na upako wa Bonnke. Lakini sina upako wa Bonnke, na upako wa Roho Mtakatifu. Maisha yamebadilika. Ninachohubiri ni maisha yangu. Mahusiano yako na Mungu ni ya muhimu. Yule aliyekuwa ametoka familia maskini leo ni mhubiri wa Injili, leo ana maisha mazuri. Kumbe siri ni Roho Mtakatifu. Jenga mahusiano binafsi na Yesu. Weka juhudi, weka bidii katika kila ulifanyalo. Kazi yako weka bidii, shughuli yako weka bidii, biashara yako weka bidii. Hudhuria vipindi vya ibada. Ikija ishu ya utoaji, usisite, usisite. Wanaume waliotoka Magomeni wale wa siku za nyuma kidogo, namuona mzee wangu mzee Champonda pale, hawa wanafahamu.
Wakati nahamia Magomeni, sio kwamba maisha yalikuwa poa sana, Ugumu ulikuwa bado upo kwangu wa kiuchumi, lakini kamwambia Mungu, sitaki maisha haya, sio yangu haya. Nilifanya analysis ya maisha yangu, yaani tathmini, evaluation, kama mwana mpotevu, kwamba kwa nini niko huku ugenini na kwa nini nakula na nguruwe. Akagundua tatizo ni dhambi na kwamba amemwacha baba. Akasema nitarudi kwa baba yangu, nitamwambia baba nilivyokosea, acha tu niwe miongoni mwa watumishi, ni heri kuliko haya maisha naishi hapa. Usipofika hapo hautatoka kwenye maisha. Hakuna mtu atakayekurudia wewe, wewe mwenyewe unajirudia mwenyewe kwenye maisha. Lazima ufanye analysis ya maisha yako, tathmini ya maisha yako. Vile ulivyo leo ndivyo Mungu anataka uwe. Utagundua ukiwa mwaminifu kwamba hapana, this is not life. Hayo sio maisha Mungu aliyokusudia. Kuna mahali hakujaenda sawa. Wanaume wenzangu, let's be sincere, tuwe wa kweli mkurugenzi, ili tupone. Maisha ya wengi tunayoishi leo ni below standard, sio maisha Mungu aliyotukusudia, kwa sababu kuna mahali tumevuruga. Ni wakati wetu wa kurudi kumrudia Mungu na kuanza na Mungu. Mungu atatuinua tena, Mungu atatukumbuka tena, Mungu atatupandisha tena, Mungu atatubariki tena. Yule kijana alirudi kwa baba yake, akaona story ndefu. Baba yake akamwambia, no, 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 I don't need this story. Sihitaji hayo maelezo. We ni mtoto, vaa pete, vaa kanzu, andaa sherehe. We sio mtumwa. Tukijitambua maisha yanabadilika. Hatuna wa kumlaumu, ni sisi wenyewe. Kwa hiyo nikakaa nikasema, ni nini hii? Maisha gani haya? Kwa nini kuna ugumu mkubwa hivyo wa pesa? Mwenzenu nikaingia kwenye maombi, nikaweka semina kanisani, nikaanza kufundisha somo Mkristo na uchumi. Mwezi mzima nafundisha kanisani, kumbe najifundisha na mimi mwenyewe Mkristo na uchumi. Wiki ya mwisho ya semina, mgeni akaja. Nikakataa kumpa nafasi mgeni, lakini mhubiri rafiki yangu aliniletea mgeni akanishurutisha, mwishowe nikakubali. Na make story short, wakati mgeni amesimama siku ya kwanza kuhubiri, nimekaa hapo alipokaa mkurugenzi hapa, mgeni anahubiri madhabahuni hapa Magomeni. Roho Mtakatifu akaniambia, si umekuwa ukiomba kwa habari ya uchumi wa maisha yako? Nikamwambia ndio. Akasema nimekuletea huyu akusaidie, maana yeye anaelewa hilo eneo kuliko wewe. Yule baba alikuwa wala hahubiri sana, anahubiri kama anaongea tu, alafu anaimba. Ni muimbaji pia. Anahubiri kidogo, anaimba, anasema nini sasa hii? Sisi tunataka fire fire. Yeye anaongea ongea tu hapo. Alichofundisha ni utoaji. Akasema sijaja kuchukua pesa yenu, nimekuja kuwasaidia. Kama pesa ninazo, nimekuja kuwasaidia. Roho ananiambia hayo ndio mahubiri uko unahitaji kuyasikia ili utoke kwenye shida. Akaniambia anza wewe kutoa kabisa. Naongea na mimi. Nashukuru kwa sababu nilikuwa na hofu ya Mungu na ninatembea na Mungu, niliweza kusikia sauti ya Roho. Ananiambia anza wewe. Ukianza wewe, wewe ndio mwenye ufunguo wa kanisa, kanisa lote litafunguliwa. Wakati huo ndugu zangu, askofu mkuu ni mtoka mbali, amenipigia simu yeye mwenyewe, ananiambia kuna safari ya kwenda Marekani kwenye maadhimisho ya miaka 100 ya Assemblies duniani, ungependa twende? Mimi nimekuwa nikiota Marekani miaka yote, na hiyo ndio safari yangu ya kwanza. Nikasema nataka. Akaniambia kamuone secretary. Nikaja hapa kumuona Chiduo. Chiduo akaniambia unatakiwa uchangie milioni 6. Nikaanza kubudget, nikasave miezi mitatu sipokei posho kanisani ili nipate milioni ngapi? 6.
Mwezi wa tatu umefika na milioni 5.5. Roho ananiambia ile pesa yote uliyoisave ili uende Marekani, mpe huyu mgeni, huyu mhubiri mpe. Nikasema huyu hawezi kuwa Mungu. Sijawahi kwenda Marekani, nimejinyima miezi mitatu, nimpe huyu hela yote. Kukawa na mashindano, mimi na ile sauti ya upole. Shetani alipogundua kwamba sina moyo wa kuachilia, na yeye akaja anaanza kunihubiri. Kwanza huyu mgeni hajawahi kupata hela nyingi kama hiyo tangu kuzaliwa. Ukimpa hiyo utakuwa umempa hela nyingi sana. We simpe milioni 1 tu. Kwanza hiyo milioni 1 nyingi sana hiyo kwa mhubiri. Naenda kwa mke wangu. Mke wangu ni kama namwambia, ni kama roho ananiambia eti nimpe mgeni hela yangu yote. Mke wangu ananijibu, kama ni roho mpe. Moyoni mwangu nasema huyu mwanamke hajui pesa inapatikanaje huyu. Nilishindana na hiyo spirit, nawaambia kweli, nikiwa Magomeni hapa. Jumatatu, Jumanne, Jumatano, Alhamisi, Ijumaa, sauti ile inakuja kwa upole inaniambia unataka kufanikiwa, ufunguo unao wewe, anza wewe, hiyo hela itoe, mpe mgeni. Narudi kwa mke wangu tena, ile sauti naisikia kama roho, mme wangu toa. Nakatiza hiyo habari. Usiku wa Jumamosi nikakata shauri kuamkia Jumapili. Nikasema kesho hela yote nampa mgeni, Marekani kwisha, acha niishi nitakavyoishi, ninatii. Nikaingia kwenye maombi usiku ule, niliomba mpaka mke wangu aliamka kitandani. Yaani sikujali kama yeye amelala. Akaamka akakaa akanitazama, machozi kamasi, mate yanatoka. Yeye akalala tena. Asubuhi nikamwambia mke wangu, nenda kutoa hela yote ile, yote naitoa. Akaniambia Mungu akubariki. Nikaenda kanisani, tumemaliza mahubiri siku ile kwa mara ya kwanza, mzee Champonda yupo labda na wengine wapo. Kwa mara ya kwanza kanisa la Magomeni tulitoa sadaka milioni 20 ibada moja. 20 million ibada moja. Watu walitoa sadaka, wahasibu walihesabu mpaka jua linazama. Wanakuja kuniambia tumekusanya milioni 20 ibada moja. Na ni watu wa kawaida tu. Hatuna mainjinia mle, hatuna mapilot, tuna wauza nyanya. Lakini kumbe wanazo, ila mpaka Mungu awatekenye. Na ili Mungu awatekenye lazima mimi nitoe. Nikatoa milioni 5.5. Mhasibu ananiletea ofisini, ananiambia mchungaji, pesa yako hii hapa uliosema tukutunzie. Nikamwambia kiasi gani? Akaniambia milioni 5.5. Nikamwambia asante, mpe mgeni. Unajua mhasibu wangu alirudi nyuma hatua mbili, wasomi ya watu wa fedha. Akanifuata tena ili mgeni asisikie, akanong'oneza sikioni, hujaelewa, hela yako milioni 5. Shetani ya kumwacha Yesu mpaka msalabani, ikiwa wewe ni mwana wa Mungu shuka. Nikasema ili nijaribu, nilishindeje? Nikashauti. Yeye ananiambia taratibu, mimi nikapiga kelele, mpe mgeni. Akarudi tena akasimama, baadaye akaniambia sawa, ngoja nikamchukulie cheki nimsainishe petty cash. Akaenda akakaa karibu nusu saa, kumbe wanajadiliana kwenye ofisi ya mhasibu. Mhasibu mkuu anamuuliza, kakuelewa? Kesho asiseme anataka hela. Hela yake tulishampa. Ikaletwa milioni 5.5 kwenye bahasha keshi. Nikamwambia mhasibu mpe mgeni. Sikugusa. Nikauliza tu ni milioni 5.5 ndio, mpe mgeni. Mgeni akachukua bahasha limejaa. Ndio sadaka yangu kubwa niliyoitoaga wakati huo. Kwangu ilikuwa ni hela nyingi sana. Oh Yesu, nakushukuru. Asante Yesu. Asante Yesu. Asante Yesu. Mgeni akachukua.
Mhasibu akaja tena akaniambia kuna milioni 2 watu wametoa shukurani, ni ya mchungaji hiyo. Nikasema tunamnunulia mchungaji wangu Sasari gari, naomba hiyo pia mpeni yeye tumnunulie gari. Siku hiyo nilitoa milioni 7.5, pesa yangu halali. Mimi sijui umetoa ngapi, lakini mimi natoa ushuhuda wangu. Nimeondoka pale kanisani, mwezi umeisha, sina hela, sijui ndaishije. Lakini umu moyoni nina amani isiyoneneka. Niambie mke wangu nimeshinda lile jaribu. Usiku ndugu zangu, nikiwa kitandani, sasa Roho Mtakatifu akuja kwa sauti ya upole, akaja yeye mwenyewe kwa ujasiri akaniambia, Dunstan. Yaani naongea naye kama naongea na mtu, akasema kwa kuwa umeniheshimu kwa mali zako, na mimi Mungu nitakuheshimu. Kuanzia hapo ndio uchumi wangu ulibadilika. Nilikuwa nashika hela mpaka namwambia Mungu, this is too much. This is too much. Kabatini kwangu kumejaa hela mpaka mabinti zangu wanasema, baba una hela. Mungu akainua washirika kanisani, washirika wa kawaida, wakapata kazi, wakaanza kuzalisha, biashara zikawa na wateja, wakileta pesa, ni pesa inayoeleweka. Ndio mimi mwenzenu nikajenga shule. Nataka nimalize, nataka niwaase wanaume wenzangu, tunao ufunguo wa familia zetu, tunao ufunguo wa kanisa, tunao ufunguo wa taifa. Ni sisi tunaofanya uchumi wa nyumba zetu uwe chini, sio wake zetu. Wake zetu wanatufuata sisi. Sisi ni viongozi. Tukikubali sawa sawa na neno la Bwana, hakuna masikini kwenye TAG, hakuna masikini kwa wanaume, hayupo na hatakuwepo. Tukikubali na kutii, tutakula mema ya nchi. Tukikubali na kutii, tutakula mema ya nchi. Nafasi hiyo ipo, hatujachelewa. Tuanze sasa, tuanze leo. Ndoa inakuwaga nzuri riziki zikipatikana. Mama ana uhakika wa chakula, mama ana uhakika wa mavazi, mama ana uhakika wa kwenda saluni kubadilisha nguo, watoto wanasoma, gari ipo, nyumba nzuri. Hapo unamkuta mke wako ananena kwa lugha tu, watoto wanasema tuna baba, mama anasema nina mume, mchungaji anasema nina kanisa. Hebu tufike hapa wanaume wa TAG, tufike hapa wanaume wa jimbo la Mashariki Kaskazini. Tunaweza. Tukatae kuwa chini, tukatae kuwa wanyonge, tukatae kuwa duni. Ametuinua, ametubariki, ametupandisha. Sisi ni wa juu na sio wa chini. Ndio sababu ya makongamano haya inamtaka mwanaume mmoja mwenye roho ya ujasiri, mwenye juhudi, aseme imetosha kukaa hapa, imetosha maisha haya, imetosha aibu hii, imetosha fedhea hii, namtaka Bwana na nguvu zake. Akaingia kwenye biashara, akaingia kwenye kazi, akamtumikia Mungu kwa mali zake, akawa mtii kwa Bwana. Huyu Mungu huwainua wanyonge na kuwaketisha na wakuu. Yuko Mungu mbinguni asiyebadilika, anayeona na yuko tayari kukupandisha. We mwanaume ubadilike, kanisa libadilike. Pokeeni neema, pokeeni neema. Kuanzia sasa nasema idara ya wanaume iwe kichwa na sio mkia. Twende mbele katika jina la Yesu. Shout hallelujah. Simama kwa miguu yako.
Kituo cha Afya Mwanga kilichopo mkoa wa Pwani, wilaya ya Kibaha, kata ya Mlandizi, eneo linaitwa Mtambani. Hawa watu wana huduma nzuri za kiafya.
Karibuni Mwanga Dispensary, tunawapenda sana, tunatoa huduma bora ya kiafya. Kwetu mteja ni mfalme. Karibuni sana.
Wana madaktari bingwa wa magonjwa yote, lakini pia wana maabara nzuri ya kisasa inayofanya vipimo vya aina zote. Wana leba kwa ajili ya wanawake wanaotaka kujifungua, wana wodi za wanawake, wana wodi za watoto, wana wodi za wanaume. Si hivyo kama haitoshi, wanatoa huduma ya baba, mama na mtoto, lakini huduma zao ni masaa 24. Unangoja nini mkazi wa Kibaha? Kwa mawasiliano zaidi wapigie kwa namba 0654955704. Kumuona daktari ni bure kabisa. Watu wote mnakaribishwa.